Afisa habari wa klabu ya Yanga ameweza kuwatupia dongo kunako klabu ya Simba baada ya kuchapisha na kuzungumza maneno ambayo yalionyesha kabisa ni dongo. Hii ilikuja baada ya klabu ya Yanga kuweza kuingia kwenye robo fainali kwenye michuano ya FA kwa hapa Tanzania, huku kwenye michuano hiyo watakuja kukutana fainali na Azam FC au maarufu wanalambalamba. Katika mtandao wa Instagram Ali Kamwe aliweza kuandika maneno haya, alafu anaibuka kuku mwekundu mmoja anasema, haka katoto kanavimba sana. Sasa kwa nini sivimbe jamani? Nafanya kazi na klabu bora zaidi Afrika Mashariki na Kati. Ninasemea wachezaji bora kwenye bara la Afrika hivi sasa. Alafu kubwa zaidi, nyuma yangu kuna wananchi wanaoipenda kinoma noma. Yani kama mlihisi mmeumia, basi niwahakikishie nyinyi bado. Picha kamili mtalipata kwenye pati la ubingwa. Sindano za siku hiyo zitakatikia sana ndani. Tuvimbe wananchi, tuvimbe sana, asitupangie mtu raha zetu. Wakati Rais Kamilisi 88 anapambana kuleta akina Profesa Pacome, wao waliwekeza kwenye taarabu, kila mtu avune alichokipanda. Kuradeki, we are Young African Sport Club. Haya ndio ambayo aliweza kuyazungumza afisa habari wa klabu ya Yanga baada ya kuingia kwenye fainali kwenye kombe la FA, lakini huku akiwa tayari ameshatangaza kwa mabingwa wa NBC Premier League, na huku akidai kwamba kama kuna watu wanaumia basi bado hawajaumia, kwa kuwa wataumia zaidi kwenye pati la ubingwa ambalo paredi hilo linategemea kufanyika mikoa tofauti tofauti, huku wakiwa wanaendelea na vituko vyao kunako upande wa pili klabu ya Simba. Basi afisa habari huyo ameweza kuwatupia dongo hilo kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kuwapangia raha zao hawawezi kupangia, kwa kuwa yeye ndiye anayewasemea wachezaji bora zaidi bara la Afrika na klabu bora Afrika Mashariki na Kati, ndiyo anaisemea yeye. Kwa nini asijivune hivyo, asimwite katoto kwa kuwa anajivunia na kazi ambayo anaifanya. Haya aliweza kuyazungumza Ali Kamwe baada ya kushinda dhidi ya Ihefu kwa goli 1.